Kaza moyo, yatafika mwisho, hayo magumu unayopitia, lenye mwanzo halikosi mwisho, penye nia hapakosi njia. Kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo, moyo na kaza moyo.
Kaka. Kaka.
Wewe unasemaje?
Kaka.
Unasemaje?
Kaka. Kaka.
Unasemaje? Ongea sana, ongea nini? Wewe umeniamsha wewe. Mimi sio nyumbani kwako.
Kaka, unataka gani kwa mdogo wako? Pesa ndo wangu kila siku anaambia kuhusu pesa hapa. Kaa ndani basi.
Hii yote eneo langu ni gharama zangu nimejenga hapa ni kwangu. Au kuna siku nimedaiwa kodi nyewe? Sisi ni kwangu, ni kwetu. Nimelala hapa, nimetoka nimelala hapa. Simkibuzi mtu. Simkeri mtu. Sasa kuna nipo hapa nimekaa. Mimi ndege nipo kwangu. Wewe umeelewa? Ulikuwa unaenda wapi? Sasa ndio mambo siasa. Tena kama unaenda dukani nenda, mimi niko. Basi na ndugu wangu unaona matukio yangu na shida gani?
Ah, basi anko kae hapa.
Kwani mdogo wangu, hebu relax. Tena kama unaenda dukani nenda, mimi niko. Alafu Zuu, hebu ngoja kwanza. Hivi wewe mbona kama hizi una mdomo mdomo sana? Hapana, wapi, sema ukweli, unakuwa mdomo mdomo sana, yote umetoa wapi? Na huyu swali, kwani hapa nyumbani hamli hamuogi? Sasa mbona kama unakuwa na mdomo? Wewe niache kako ni nchoni. Sawa, nenda. Yaani mdogo wangu huyu nampenda sana, nampenda vibaya mno. Kama dini ingekuwa na ruhusu nimuone, ningemuoa mdogo wangu mwenyewe, ningekaa naye kama mwenyewe, sasa chukua mtu mwingine. Kama ananipenda, sio mapenzi. Sasa natakaje? Mimi ndege nipewe nini mimi? Mungu ananipe nini? Kama Mungu ananipa pombe na kunywa. Mwanamke ninaye iko pende zangu ndani akinikuta hapa na mdomo mdomo sana.
Kaza moyo, yatafika mwisho, hayo magumu unayopitia, lenye mwanzo halikosi mwisho, penye nia hapakosi njia. Kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo, moyo na kaza moyo.
Kushindana njaa, kulala njaa, hayo ni mapito tunapitia. Mambo magumu hayadumu. Usilie, usisononeke, usihuzunike.
Fundi vipi?
Safi kwema?
Kwema bwana.
Uzima mwingi.
Mungu ni mwema. Na zoezi la ujenzi, lakini cha kwanza ni hizi tofali.
Iko hapo.
Hizi tofali bwana, zinatakiwa zitolewe huku zisogezwe kule, lakini kiacha hizo tu, umeona msingi huko kwa maana baada ya hizi tofali kusogea kule, inabidi baada ya muda tena, kama ni siku 2 tumia au siku moja, basi ya pili ibidi uanze ujenzi.
huo, Kwanza ujenzi.
Lakini kabla ya kuanza, kwanza nikuulize jinsi ya ujengaji wako na kazi zako unavyozifanya.
Mimi fundi mkubwa sana. Mimi najenga sana.
Kweli?
Kuna nyumba ya mzee Juma hapo juu hapo. Kuna nyumba juu pale ya mzee Juma pale. Nimejenga mimi. Kuna mwalimu Zumbe pale juu. Nimejenga mimi.
Kama ndo hivyo, tumeona huu ukuta huu.
Naona.
Na hizi tofali umeziona hizi?
Eh.
Bana, fundi alijengea kwa weledi sana. Yaani fundi alituliza, japo ni jengo kuungaunga, lakini fundi alituliza mkono wake na akajenga vizuri.
Namuona.
Na wewe mwenyewe unaona.
Amejitahidi kidogo.
Sasa ninachokitaka ni kwamba wewe sasa kama utaweza kufanya hii kazi basi uifanye kwa ubora. Haya, hebu nichinje nione.
Hapa toa 450,000.
450,000 fundi.
Toa 450,000.
Ah, hapo ndio bana. Fundi uko kwenye visabini sabini, si bei gani? Hebu ondoka bwana. Hebu tuzungumze hadi, yaani hii ni kama biashara tuseme kwa upande wako, au ni kama tuseme ni kazi.
Eh, kama
Kwa hiyo hebu tuende kwenye point zile ambazo ndugu yangu nisaidie kwa hiki, sababu utaishia kazi hiyo tu. Sio kwamba kila baada ya muda fulani najenga. Huko nyuma ukizunguka kuna nyumba nimevuta huko nyuma, na bado kuna nafasi nyingine nataka nijenge. Hebu fanya hivi.
Bei ya mwisho mimi. Toa 300,000 hizo hapo. Hapo haishuki haipandi.
300,000.
Eh, hapo haishuki haipandi.
Hapo kidogo naweza nikasema sawa. Ah, fanya hivi, hamna shida. Hela 300,000 mimi niko tayari nakupa. Na je, vipi kuhusu kazi unaweza kuangalia?
Hao ni kijana wako kwenye kazi yao. Aache kicheki.
Kwa hiyo nataka kuniambia fundi, baada ya kama muda gani hivi inaweza kama umemaliza kujenga?
Hapa nipe wiki moja tu hapa.
Fundi bado nipe uhakika.
Mimi nina uhakika.
Kwa hiyo hapa nimekupoint kwa sababu niliambiwa nani fundi mzuri. Na hapa nilikuwa nakuuliza tu ni shabi. Kwa hiyo nimekupoint kwa sababu sihitaji kutafuta mafundi wengine.
Hapo sitafuta.
Kwa kama uko tayari kuifanya kazi yangu, basi niachane na masuala kutafuta fundi mwingine.
Yaani hapo usiwe na wasiwasi.
Hizo safari zangu hizi kitu moja, yaani hizo safari nazileta kula kwa sababu ya nani, wakati ya huko nilikoyata na ese umbona kama sielewi utovu wa nidhamu nakwambia, hey. Mwamini pale kuwa naimba pale ba akwambia nilikuwa namwangalia huyu mke wangu kwanza, huyu mke wangu wewe.
Wewe tena.
Eh, ndio mimi mumeo. Sasa zingine ya mke wangu au wewe mwingine?
Kwani mume wangu mbona uniambie wewe tena nakwambia wewe?
Umeanza hivyo?
Nimeanza nini? Nakwambia ukweli.
Sasa wewe mke wangu mimi nimekukosea nini?
Kila ukija umelewa, ukilala na nazo unaamka nazo. Ndio nini sasa?
Sasa mama mtu, wewe nikwambie kitu mama watoto. Katika vitu ambavyo mimi sijafanya makosa ni kukuchagua kwa sababu nimekulipia mahari
Ndio.
na kumiliki.
Sawa.
Na wewe ni mwanamke ambaye nalinda naidai kwa sababu yako. Ukiwa ndege anapaa namna hii kwa sababu yako mama mtu. Mimi leo nakutia hivi.
Ndio.
Kwa hiyo unaishi na mimi, unaishi na watu wengine.
Naishi na wewe ndio.
Wewe na bwana wewe, yani shagundua hapa kuna kitu nakijua, nafikiria, nafikiria, yani sio kufikiria. Na kama nawaza, sio kuwaza, nani nahisi wenzako pale kwa mame mame wananipenda, nikienda wananikumbatia na
Kwa mame mame sio hapa.
Kuna kadada
Hapa ni nyumbani kwako. Eh.
Nikutetee tu si. Kuna kadada kazuri.
Kananipenda. Napenda mpaka najisikia aibu, sasa ingine najisikia aibu, najifunika hivi na shati langu. Naona aibu mimi mwenyewe kupenda sana najisikia vibaya. Ya kwambiaga tu toka vyema kwanza walipenda penda najisikia vibaya. Sasa hivi yamerudi upya, lakini sikiza mke wangu, hakuna shida. Mimi kwa sina tatu. Nakupenda sana mama mtu, nakupenda vibaya mno, usinione hivi wewe mimi wewe. Okay, fine. Kiingereza na Kiswahili. Umeona bwana? Hamna shida. Wewe nenda kwanza utakuja kuzungumza basi. Ukirudi, sawa? Ah, mama mama huyo. Mwanamke wake ndege huyo. Ai, mama wewe.
Muda mwingine anaonekana mjinga, anarudi nyumbani akiwa ameshalewa, njia nzima na yumba yumba.
Nimeoa.
Oh. Mkewe anatamani kuikimbia nyumba, tabia za mumewe mana zimemshinda, mana watoto nao wanatangatanga, familia iko gizani, yani hakuna mwanga. Kaza moyo yatafika mwisho, hayo magumu unayopitia,